Kama umewahi kusafiri kwenye nchi mbalimbali au nchi tofauti na ya kwako, umeshawahi kubadilisha pesa. Na kama umeshawahi kubadilisha pesa, tayari umeshajihusisha na forex exchange moja kwa moja. Kitendo cha kubadilisha pesa ya nchi moja kwenda nchi nyingine, tayari umeshabadilisha pesa. Kwa mfano, nchi moja ikitaka kununua mzigo katika nchi nyingine, ni lazima ubadilishe pesa kuwa ya nchi ile nyingine. Na kwa kawaida unapobadilisha pesa ili ukanunue mzigo katika nchi nyingine, ni tayari umeshajiunga kwenye forex exchange. Ina maana kwamba kila pesa ina thamani ya kiwango fulani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo unazidi kubadilisha pesa, ndivyo unavyobadilisha bei inazidi kupanda. Kwa mfano exchange rate ilikuwa ni hiyo ilikuwepo, alafu baadaye uliponunua mzigo basi ikabadilika kuwa exchange rate ikawa labda hiyo ambayo inaonekana. Kwa hiyo kuna thamani ya dola na thamani ya euro. Kwa hiyo jinsi ambavyo uhitaji unavyokuwa mwingi, basi ndivyo ambavyo thamani inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba kunakuwa kuna upungufu wa dola zinaponunuliwa, thamani inapanda. Zinapokuwa zinunuliwi, basi upungufu unakuwa haupo. Lakini kwa mfano uchukulie kwamba jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza faida. Kama umeshawahi kusafiri kwenda nchi za mbali, kwa mfano ulinunua euro moja kwa shilingi kwa dola 1.44, ukanunua euro 500. Kwa hiyo ukasafiri kwenda nchi za nje kwa bei hiyo ilipokuwa kwa dola moja na senti 45, wakati wa kurudi ukawa hukutumia hiyo pesa, ukawa hukutumia pesa ulipofika kule nchi za watu. Uliporudi bado ukawa umeshikilia ile pesa yako ile ulionayo. Ukakuta kwamba exchange rate imebadilika wakati uliporudi. Kwa hiyo ukajikuta kwamba umetengeneza faida tayari kwa kitendo cha kuuza kwa bei ya juu zaidi, umetengeneza euro 38.50 wakati ulinunua kwa bei ya chini ya 500. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba unaweza kutengeneza faida kubwa sana katika forex exchange kwa kutegemea tu bei inapanda na bei inashuka. Kwa hiyo forex exchange ni kiwango tu kidogo kile ambacho unaweza kuamua kwamba unanunua kwa bei hii na unauza kwa bei hii. Yaani kama unanunua mahindi kwa shilingi 200 alafu baadaye ukasubiria bei imepanda ukauza kwa shilingi 500. Kwa hiyo hiyo ndio forex exchange. Ndio maana watu wengi wanabadilisha pesa kutoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo forex exchange yenyewe unafanyia kwenye kompyuta yako tu, kwenye kompyuta yako kwa kutumia mtandao. Wewe unanunua kwa kutumia kwa broker mbalimbali, unanunua kwa bei ya chini, unasubiri bei ikipanda, unauza kwa bei ya juu. Ndio mfano tu mrahisi wa forex exchange ulivyo kwa Kiswahili. Kwa hiyo hii ni rahisi sana kwa kila mtu kufanya. Kinachohitajika ni elimu tu kidogo ambayo mtu anaweza kujifunza hata akiwa nyumbani. Una dola 1000 ukaamua kununua euro ikiwa bei ya chini, ukasubiri baada ya masaa kadhaa, basi ukawa ukaiuza. Na unaweza kutumia ukiwa bichi, umekaa bichi na laptop yako, bora mradi tu una mtandao, ukawa umekaa labda nyumbani kwako, bora mradi una mtandao, ukawa uko hotelini, bora mradi tu una mtandao. Yaani wewe unachotakiwa ni kubadilisha tu. Una dola 150 ukaamua kuiuza kwa bei ya juu, ukasubiri bei ikipanda kama hivyo inavyopanda, ikishapanda unaamua kuiuza. Hiyo ndio forex exchange, wala hakuna kitu kingine cha ziada kwenye forex exchange zaidi ya kununua na kuuza.